Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja tena kwenu na mada adhimu kabisa na somo zuri kabisa. Mada inasema mtu mwenye sifa hizi tano analindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwenye sifa hizi tano analindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama watu wenye sifa hizi tano wanalindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunakwenda kuangalia mambo matano, mambo matano ambayo mtu kama akiyafanya haya, basi Mwenyezi Mungu anamkinga na mabalaa kabla hajamfika. Mambo matano haya mwenye kuyafanya, basi Mwenyezi Mungu anamkinga na mabalaa kabla hajamfika. Na mambo matano haya haiyaishi afanye mwanamme ama afanye mwanamke, yeyote atakayefanya katika haya matano, basi Mwenyezi Mungu anamkinga na mabalaa mtu huyo kabla hayajamfika. Kwa hiyo ni vyema tukasikiliza darasa hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani kuna faida ambayo kwamba utaondoka nayo kupitia katika darasa kama hii. Ni vyema kama ukachukua karatasi na peni alafu ukaanza kuandika moja baada nyingine, kwa sababu kama utakuwa nayo katika maandishi katika daftari, inakuwa kama ni mtu ambaye amekaa darasani kisha akasoma baadhi ya mambo na kisha baada hapo akaenda akayafanyia kazi. Kwa hiyo twende tukaangalia haya matano ambayo haya matano tutayachambua kuanzia la kwanza mpaka la tano, na ikiwezekana basi yote asikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu uweze kuyatekeleza ili uwe miongoni mwa watu ambao wenye kupata kinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mabalaa, yale mabalaa kabla hayajakufika, basi Mwenyezi Mungu anakukinga nayo kama utakuwa miongoni mwa watu ambao wenye kuyafanya haya matano. Tuanze na la mwanzo katika haya matano ambalo hili ukilifanya basi Mungu anakukinga na mabalaa kabla hajakufika. Jambo la kwanza kabisa, as-sadaqati sirriya, kutoa sadaka ya siri. Kutoa sadaka ya siri sina maana kama ukitoa ya kawaida ikionekana basi utakuwa haupo katika haya matano, la, isipokuwa ya siri inakuwa ni nzuri zaidi. Kutoa sadaka ya siri kunamfanya mtu Mwenyezi Mungu amkinge na mabalaa kabla hajamfika. Sadaka. Katika hadithi moja ya Mtume anasema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la yadhilla illa dhilluhu, kuna watu wa aina saba ambayo hawa Mwenyezi Mungu atawafunika kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Allah. Miongoni katika hawa watu saba, Mtume anasema wa rajulun, na mtu ambaye tasaddaqa bisadaqati, aliyetoa sadaka, fa akhfaha, hiyo sadaka yenyewe akaificha, hata la ta'lam shimalihi ma tunfiqu biyamini, mpaka ikafikia hatua mkono wake huo kusoto usijue nini mkono wa kulia umetoa. Hii ina maana gani? Ina maana mtu akatoa sadaka kwa siri kiasi kwamba hata jirani yako, mtu wako karibu, asijue kama wewe umetoa sadaka. Kwa hiyo kutoa sadaka kwa siri ni miongoni mwa sababu za mtu ambaye anaweza akakingwa na mabalaa ya Allah kabla hayajamfika, kwa sababu tudfa'ul insanu balaa, hii sadaka inamkinga mwanadamu na mabalaa kabla hajamfika. Wakanu fi sababa hifdhi malihi, na hii sadaka vile vile inakuwa ni sababu ya mtu kuhifadhika kwa mali yake, wa ahlihi, na watu wake, wa badanihi, na kiwiliwili chake. Watutfiu ghadhab Allah, na hii sadaka inazima kabisa hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jambo la mwanzo katika yale mambo matano, basi jambo la kwanza kama mtu atajibilisha na kutoa sadaka, haijalishi ya siri, haijalishi ya dhahiri, lakini ya siri inakuwa ni nzuri zaidi. Jambo la pili, silati rahim, kuunga familia, kuunga ukoo, kuunga udugu. Kuna baadhi ya watu wamepiga na pande na ndugu zao, hawaelewani. Ukiwa ndugu yangu wewe na ndugu zako hamsemi, wewe na ndugu yako hamuelewani, huyu lake huyu lake, ni hasara kubwa sana shekhe. Alafu unakosa mengi sana, kwa sababu Mtume anasema kuunga ukoo, kuunga familia, kuunga ukoo ni mojawapo ya mtu kufungukiwa na riski Na ni mojawapo ya mtu kupata baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, silati rahim. Angalia katika maneno ya Mtume anasema, ithnani la yanzuru llaha ilaihima yawmal qiyama, kuna watu wawili Mwenyezi Mungu hawa hatawatizama siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza ni qatir rahim, mwenye kukata udugu. Mwenyezi Mungu hatakwenda kumtazama mtu huyo siku ya Kiyama. Kwa hiyo silati rahim ni sababu ya mtu kukingwa na mabalaa kabla halijamfika. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kama una jamaa zako hamsemi, ndugu zako hamuelewani, basi inshallah haraka sana jitahidi elewana na ndugu zako, ili mradi uwe miongoni mwa watu ambao watakayepata kinga hii ya Mwenyezi Mungu kabla balaa haijakufika. Jambo la tatu, adduau ni dua. Dua ni sababu ya mtu kukingwa na mabalaa. Na hapa nikupeni somo na nikupeni faida moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu maombi ya madua kwa sampuli tatu. Sampuli ya kwanza, unaweza ukaomba jambo alafu Mwenyezi Mungu akakupa kile kile ambacho kwamba wewe umekiomba. Hii sampuli ya kwanza. Lakini sampuli ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakupa mbadili wake, yani badala yake. Ukaomba gari Allah akakupa nyumba, ukaomba nyumba Allah akakupa gari, ukaomba gari Allah akakupa mke. Kwa hiyo Mungu anakupa mbadala wake kile ambacho wewe umekiomba. Mfano, unaweza ukaomba Allah nijalie mtoto wa kiume, lakini Allah akakujalia wa kike. Na mara nyingi watu wengi sana fikira zetu kwamba wa kiume ndio atanisaidia, lakini Mungu ataangalia kwamba huyu nikimpa wa kiume inaweza ikawa madhara kwake, akawateja, akawalevya, hata umsaidia. Allah akakujalia wa kike, atakupa mbadala wake. Hii ni aina fulani ambayo Mwenyezi Mungu vile vile anajibu maombi. Lakini aina nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anajibu maombi, unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu dua hapa, alafu Allah asikupe hapa, akakuhifadhia kesho akhera. Akakuhifadhia kesho akhera. Lakini sampuli ya tatu, unaweza ukaomba dua Mwenyezi Mungu akakubali dua yako, lakini asikupe kile ambacho wewe unachokihitaji, Allah akakuondoshea mabalaa yako. Labda pengine ulikuwa na ajali upate katika wiki hii, kulikuwa na kitu kibaya kikupate, Mwenyezi Mungu anakwenda anakiondosha. Kwa nini? Kwa dua. Kwa hiyo jitahidi sana Muislamu kila wakati na wala usichoke kufanya dua. Lakini dua yenyewe basi ufanye hali ya kuwa kalbuhu hadhira, moyo wako wakati unaomba dua basi hudhurisha moyo wako, akili yako, fikra zako ziwe pale katika dua. Bahati mbaya sana watu wengi tunaomba dua, lakini mawazo yetu, fikira zetu zinakuwa hazipo katika dua. Kwa jambo la tatu linalofanya mtu kuepukana na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kumkinga na mabalaa, jambo la tatu ni dua. Jambo la nne ambalo linamkinga mwanadamu na adhabu za Allah, linamkinga mwanadamu na mabalaa, yani balaa kabla halijakufika Mungu anakukinga nalo. Basi jambo la nne, ikramul yatama, kuwakirimu mayatima, kuwafanyia wema mayatima. Mwenyezi Mungu anakukinga na mabalaa wewe kabla hajakufika. Tazama maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, ana wakafilil yatimi fi janna kahatain, fi janna kahatain. Mtume anasema mimi hapa na mwenye kumlea yatima basi nitakuwa naye hivi peponi. Mwenye kumlea, kumpa furaha, ukaingiza furaha kwa mayatima, ukaenda ukawasaidia wale wakafurahi kwa ajili yako, basi Mungu anakwenda kukuondoshea wewe mabalaa. Wallahi ladhim Sheikh, kabisa. Mimi mwenyewe binafsi na mifano hai sana. Kuna baadhi ya watu ambao wanatoa kila siku za Ijumaa wananitumia misadaka Sheikh. Sasa Sheikh bwana, hii kwa ajili ya mayatima Sheikh. Wallahi. Na baadhi ya watu hao wengine wana mitihani mizito, misukosuko mikubwa, lakini Mwenyezi Mungu anawakinga ile misukosuko yao, Mwenyezi Mungu anaipangua misukosuko yao kwa wao kujitoa kwa ajili ya swala hilo Sheikh. Kabisa Sheikh. Sio jambo la maskhara, nakwambia serious kabisa. Mimi mwenyewe hapa Sheikh, yupo wapo watu Ijumaa ikifika sema Sheikh bwana, mimi kwa ajili ya mayatima wanafanya hivyo Sheikh. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kusaidia, kulisha, kumfurahisha yatima, ukamvisha vizuri akavaa, basi Mwenyezi Mungu anakukinga na mabalaa wewe kabla hajakufika Sheikh. Na siku zote hata wewe ukikaa ukaona mambo yako magumu, misukosuko, mitihani imekuwa mingi, basi jaribu kufanya jambo kama hilo, alafu muone Mwenyezi Mungu kitu gani atakifanya kwako. Pengine kuna mazito na mabalaa Allah anaweza akayakinga kwa wewe kuwapa furaha na kuwafurahisha watoto ambao ni yatima. Kuna kheri sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hilo. Hilo ni jambo la ngapi? Hilo ni jambo la nne katika yale matano ambayo mtu kama akiyafanya basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkinga na mabalaa. Tazama kama kipindi hiki cha Desemba wanafunzi wamefunga mashule kipindi hiki. Baada ya kufungua maskuli, baadhi ya watoto wenye wazazi wao wanakwenda na uniform mpya. Lakini usishangae ukuta yatima maskini Mungu anahangaika, anakwenda na nguo za zamani.
Inafikia tu mpaka vile vifaa vya kusomea kwake vinakuwa mtihani Sheikh. Lakini wapo watu ambao wenye uwezo, wapo watu ambao wanaweza kuwasaidia, lakini hawana habari nao Sheikh, kabisa kabisa. Hili ni jambo la nne Sheikh, linamkinga mtu na adhabu za Mwenyezi Mungu au balaa kabla hajakufika. Jambo la tano na la mwisho, kathratil dhikri, kukithirisha sana kuleta dhikri kuna mkinga mtu na mabalaa kama mabalaa hajakufika. Jitahidi sana unapokaa Muislamu kuleta uradi mbalimbali, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la ilaha illa anta subhanaka in kuntu mina, na kuendelea na kuendelea. Muislamu kithirisha sana kuleta adhkari za dhikri mbalimbali muda wote Muislamu, wala usidharau. Lete sana dhikri, fanya sana dhikri, mtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu inafikia hatua anakuwa rafiki yako, na Mungu akishakuwa rafiki yako shekhe, unakuwa karibu naye. Basi ukitaka na Mungu anataka, Mungu anakuondosha, Mungu anakukinga na mabalaa kabla mabalaa hayo hayajakufika biidhnillahi taala. Inshallah, haya ni mambo matano ambayo mwanadamu akiyafanya, basi Mwenyezi Mungu anamkinga na mabalaa kama mabalaa hayo hayajamfika biidhnillahi taala. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika somo lijalo na tukutane katika kipindi kijacho cha darasa zetu hizi za adhkar na dua, na inshallah kila alisikiliza basi ujumbe huu na video hii basi yashare kwa watu wengine, ili ujumbe huu waweze kuupata na watu wengine biidhnillahi taala. Na inshallah usiache kulike darasa zetu, kadhalika vile vile kama una swali lolote unaweza kaacha hapo kwa njia ya comment, tutakuja kuyapitia na kuyajibu hayo maswali ambayo mmetuuliza katika darasa zetu hizi. Kwa leo tuishi hapa inshallah, tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.